Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini ukimpa mtu mmoja shilingi 100,000, baada ya wiki anarudi hana kitu, akilalamika maisha magumu? Lakini ukimpa mtu mwingine laki hiyo hiyo, baada ya mwezi anarudi na 300,000 akiwa na tabasamu usoni. Au hebu tujiulize swali lingine gumu zaidi. Kwa nini watu wawili wanaweza kuishi mtaa mmoja, wakasoma shule moja, wakapata alama sawa darasani, lakini miaka 10 baadaye mmoja amekuwa boss anayetengeneza ajira na mwingine bado anatembea na bahasha ya kaki akiomba hizo ajira? Tunapenda sana kusema ni bahati, tunapenda kusema ni nyota, tunapenda kusema fulani ana mkono mzuri au fulani ana gundu. Lakini nataka nikwambie ukweli mmoja mchungu ambao huenda hupendi kuusikia. Tofauti ya hawa watu wawili haipo kwenye nyota zao, wala haipo kwenye pesa walizoanza nazo. Tofauti ipo kwenye macho yao. Simaanishi macho haya ya nyama unayoyatumia kunitazama sasa hivi, hapana. Ninamaanisha macho ya akili. Kuna watu wanaona dunia kama picha bapa, picha iliyokufa, picha ya upande mmoja. Hawa ndio wale wanaoona tatizo na kuanza kulia. Lakini kuna wachache, na hawa ni wachache sana, ambao wanaona dunia katika pande tatu. Wanaona dunia kama kitu kilicho hai, kitu chenye kina, chenye urefu na mapana. Hawa ndio wale wanaoangalia tatizo na badala ya kuona kero, wanaona fursa ya kutengeneza pesa au kubadilisha maisha. Leo nataka nikupeleke kwenye safari ya ndani ya fikra zako. Nataka tuvunje ile tabia ya kufikiri kwa mstari mmoja, ile tabia ya kuona njaa inataka chakula, na kuanza kujenga akili ya kimkakati, akili inayoweza kuona kesho kabla haijafika. Hebu twende kijijini kidogo. Fikiria vijana wawili, Juma na Baraka. Wote wameachiwa urithi wa mashamba na wazee wao. Mashamba yanalingana ukubwa, udongo ni ule ule na mvua inanyesha sawa. Juma ni mtu wa kawaida. Akili yake inafanya kazi kwa mfumo wa sasa hivi. Juma anaangalia mvua ikinyesha, anasema, aha, mvua imenyesha, lazima nipande mahindi niuze nipate pesa ya kula. Juma anapanda mahindi. Mvua inakata katikati, jua linawaka, mahindi yanakauka. Juma anaanza kulalamika, serikali haitusaidii, hali ya hewa imebadilika, nimerogwa. Juma anaona tukio moja tu, mvua na mahindi. Hii ndiyo tunaita akili ya mstari mmoja, reactionary mind. Yaani kitu kinatokea, unajibu mapigo. Huna mpango, unaishi kwa matukio. Sasa mtazame Baraka. Baraka ana ile akili tunayoitafuta leo, akili ya dimension tatu. Baraka alipoona mvua inaanza kunyesha, hakukimbilia kupanda mahindi. Alisimama kwanza. Alijiuliza maswali ambayo Juma hakuwahi kujiuliza. Baraka aliangalia historia, akaona hivi kwa miaka 5 iliyopita si mvua hizi zimekuwa za kusuasua? Akaangalia soko, akaona hivi bei ya mahindi si inashuka kila siku kwa sababu kila mtu analima mahindi? Akaangalia mazingira, akaona kijiji chetu kinakuwa mji, watu wanajenga nyumba za kisasa. Hapa ndipo uchawi unapotokea. Wakati Juma anapambana na mahindi yanayokauka, Baraka alitumia shamba lake kupanda miti ya mbao na kuchimba kisima kikubwa cha kuhifadhi maji ya mvua. Juma alimcheka Baraka. Alimwambia, wewe Baraka huna akili, unachimba shimo la maji wakati mvua inanyesha, unapanda miti ambayo utavuna baada ya miaka 5, utakula nini leo? Baraka alikaa kimya. Alijua kitu ambacho Juma hakujua. Alijua kwamba leo inapita, lakini kesho inajengwa. Miaka 3 ikapita. Ukame mkubwa ukaingia kijijini. Mahindi ya Juma yalikauka yote. Juma hana chakula, hana pesa, anadaiwa dukani. Lakini Baraka? Baraka anauza maji kutoka kwenye kisima chake kwa bei anayotaka yeye, kwa sababu maji yamekuwa dhahabu. Na ile miti yake imeanza kuwa mirefu, na sasa wajenzi wa nyumba wanakuja kwake kumwekea oda ya mbao. Juma anamwangalia Baraka na kusema, huyu jamaa ana bahati sana. Sio bahati, ni jicho. Juma aliona mahindi, chakula cha leo. Baraka aliona mfumo, maji, miti, ujenzi, kesho. Hii ndiyo tofauti kati ya umaskini na utajiri wa kifikra.
Wengi wetu tunaishi kama Juma. Tunaamka asubuhi, tunakimbizana na daladala, tunafanya kazi ili tulipwe mshahara mwisho wa mwezi, tunalipa kodi, tunakula, tunalala. Tunarudia hiyo cycle mpaka tunazeeka. Hatuwazi hivi hii kazi ninayoifanya leo itakuwa na maana gani miaka 10 ijayo? Hatuwazi hivi huu ujuzi nilionao mashine inaweza kuufanya? Robert Greene, mwandishi nguli wa masuala ya nguvu na umahiri, anatuambia kwamba binadamu tunapozaliwa tunakuwa na akili ya ajabu sana. Angalia watoto wadogo. Mtoto mdogo hana mipaka. Ukimpa kijiko, kwake hicho sio kijiko cha kula tu, anaweza kukifanya ndege, anaweza kukifanya gari, anaweza kukifanya kifaa cha kuchimbia udongo. Mtoto anaona uwezekano usio na mipaka. Hiyo inaitwa the original mind au akili asilia. Lakini tunapokuwa wakubwa, tunapoingia shuleni, tunapoingia mtaani, ile akili inaanza kuuawa. Tunafundishwa kukariri, tunafundishwa kwamba kijiko ni chakula tu na ukikitumia kuchimba udongo utachapwa viboko. Tunafundishwa kwamba njia ya kufanikiwa ni moja tu: soma, faulu, pata kazi, lala. Polepole tunaanza kuogopa. Tunaogopa kuwa tofauti, tunaogopa kujaribu vitu vipya, tunaogopa kuuliza kwa nini, na badala yake tunasema ndio mzee. Hapo ndipo tunapopoteza uwezo wa kuona fursa. Tunakuwa kama robot, tunatembea, tunaongea, lakini hatufikiri kwa kina. Sasa, nataka nikushtue kidogo. Angalia maisha yako sasa hivi. Angalia changamoto zinazokuzunguka. Je, unazitazama vipi? Kuna vijana wengi sana mtaani wanalalamika hakuna ajira. Na ni kweli, ajira ni ngumu. Huyo ni Juma anayeona tatizo. Lakini katikati ya hao vijana wasio na ajira, kuna kijana mmoja anaona fursa. Anaona hawa wote wanabizi kutafuta kazi, wanashinda kwenye foleni, wanatembea juani. Wanahitaji nini? Wanahitaji maji ya kunywa, wanahitaji kuchapishiwa vyeti vyao, wanahitaji mtu wa kuwaandikia CV nzuri. Yule anayeona fursa haendi kuungana nao kwenye foleni ya kulalamika. Yeye anaenda kutatua shida zao. Anaona tatizo kama mlango wa biashara. Hiyo ndiyo tunaita 3D thinking. Fikra za dimension tatu zinahitaji vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza ni kuona muda. Watu wengi wanaona sasa hivi, wanaona njaa ya leo, lakini mtu mwenye akili pevu anaona mnyororo wa muda. Anajiuliza, hiki ninachokifanya leo, matokeo yake ni nini kwa wiki ijayo, mwezi ujao na mwaka ujao? Fikiria mtu anayeanza biashara ya kuuza machungwa kwa sababu ameona rafiki yake anauza machungwa na anapata faida. Huyu ni mtu wa sasa hivi, anakurupuka, anaenda Kariakoo, anachukua mzigo, anafungua duka. Mwezi wa kwanza anauza, mwezi wa pili kumbe ule ulikuwa msimu wa sikukuu na sasa umepita. Wateja wanakata, kodi ya pango inamkabili, anashangaa. Mtazame mtu wa 3D thinking. Alipoona mvua inaanza kunyesha, hakukimbilia kupanda mahindi. Alisimama kwanza.